Mjumbe wa serikali ya mtaa ambaye ndiye msimamizi wa shughuli ya msiba huo amesema chanzo cha tatizo ni wajukuu kuzunguka jeneza na kuzuia shughuli yoyote isiendelee.
Chanzo cha tatizo hili ni baada ya kuwa wameanza kuaga mwili wa marehemu. Ilipofikia muda wa kuaga mwili wa marehemu, ikafikia stage sasa kwamba wajukuu wakalizunguka lile jeneza la marehemu, wakadai kwamba haliruhusiwi kutoka hapa, hairuhusiwi kufanyiwa ibada wala kufanyiwa chochote mpaka tutakapolipwa ng'ombe, ndipo sisi tutakapoendelea na hilo zoezi la kuruhusu watu waendelee kuzika. Ikabidi watu wa dini wakaamua kuondoka, kwaya iliondoka pamoja na katekista.
Wajukuu walioleta gumzo kwa kuzuia shughuli yoyote isiendelee katika msiba huo baada ya kuona jamii imechachamaa na wameanza kutawanyika, inawaachia wakazike wenyewe, ndipo walipoanza kuomba msamaha ili wasaidiwe kumaliza shughuli za kumpumzisha mpendwa wao.
Mambo haya kwenu yamekuwa kama mageni, sio? Ni kwa mara ya kwanza ndio mnaona kitukio kama hili hapa, si ndio? Ni taratibu zote, misiba yetu yote tunamzika bibi, huwa tunafanya hivi. Sasa kwa niaba, labda niseme hivi, kwa niaba ya jamii yote iliyokuja kutusaidia kumstiri bibi yetu, Wananzengo, jamii iliyotuzunguka mnisamee na kuombeni mnisamee kabisa.
Kwa nini mkufanya mapema kabla?
Tunaombeni mtusamee. Nimemweka hapa mwanangu, kweli amekosea, ni mtoto wangu amekosea, na ni bibi yake huyu. Hakutupa tu taarifa mapema sisi kama wazazi. Ingekuwa akatuambia sisi wazazi, tungekuwa tumekaa sisi watoto tunafanyaje? Kwenye mila na desturi ipo. Tunawataka radhi nyinyi wote wananzengo mliotusogelea.
Baada ya wajukuu kuomba msamaha kwa jamii ambayo ilianza kutawanyika na kuwaachia msiba wao, ilimlazimu mjumbe wa serikali ya mtaa kuanza kuwaomba na kuwabembeleza wananchi wakae na ibada ya mazishi ianze ili waelekea makaburini kumpumzisha.
Naombeni tukae, ibada mwalimu, tuendelee na ibada. Katekista tunamfuata, endelee na ibada. Tatizo limekwisha, hakuna anayezuia saizi mwili wa marehemu. Saizi tunaendelea na ibada ya kuendesha ibada yetu kwa mstiri mama yetu aliyetuacha. Kwa hiyo naomba tukae tuvumilie dakika 10.
Kwa upande wao, majirani waliojitokeza kumstiri marehemu wamelaani vikali kitendo cha wajukuu hao bila kuzingatia hali ya maisha alionayo babu yao.
Kwa kweli mimi hili tukio nashangaa sana. Hata kama ni mila, wangengoja kwanza wakamstiri huyu marehemu, kisha wakaenda ndo wakaendelea na mila zao. Sasa kwa hali kama hii inatuchanganya sisi wananchi tukiwa kama majirani, maana hatujawahi kuliona. Kama ni wajukuu, hata sisi tuna bibi zetu walifariki, mama zetu walifariki, lakini halikuweza kutokea hilo. Lakini tunashangaa.
Jambo hili kweli limenisikitisha, halijanifurahisha, na mpaka nafika umri huu sijawahi kukutana na jambo kama hili. Lakini kiukweli kama mambo ya kimila, mila wangesubiri kwanza wakazika.
Naye katekista aliongoza ibada ya mazishi ya bibi huyo amesema baada ya mvutano aliondoka eneo la msiba kutokana na dini yao haina hizo itikadi za kimila.
Tunataka kwanza ibada ya mazishi. Anajitokeza mjukuu, anadai kwamba mpaka alipwe ng'ombe. Wakilipwa ng'ombe ndipo mazishi yafanyike, au la sivyo maiti hiyo bila kulipwa ng'ombe irudi ndani. Katika taratibu zetu za kikanisa, baada ya kuwa nimeulizia parokiani, wakaniambia utaratibu huo huwa haupo. Kwa hiyo nikaamua kuondoka. Baadaye ndio wamenifuata kwamba masuala hayo yameisha, wameelewana, ndio nimerudi kwenye ibada ya mazishi.
Baada ya mvutano mrefu na wananchi kuanza kuondoka katika eneo la msiba, watoto wa marehemu walianza kuzimia, ndipo wananchi waliporejea na kwenda kumsindikiza marehemu kwenye nyumba yake ya milele. Nikiripoti kutoka mtaa wa Mnazi Mmoja, kata ya Uwanja wa Ndege, mkoani Katavi, Rebecca Kinyunyu, EATV.